Nataka nijue ukweli juu ya shemeji yako na kakako, kwa maana mama nimempokea hapa nyumbani kwangu, kaongea, lakini kubwa nililolipata mimi, katelekezwa na kaka yako. Limenihuzunisha kulingana na hali ya shemeji yako ilivyo. Mimi maamuzi yangu nilishatoa arudi kwa mumewe,
Ndio.
lakini nikapata ushauri kwa mke wangu ambaye ni mama yenu
Sawa.
kwamba nikuite wewe nipate ukweli. Sasa bwana, nimekuita hapa, nataka ukweli juu ya hili la kutelekezwa binti yangu. Lina ukweli gani?
Nashukuru sana baba, ila katika mambo nitakayoongea mengine labda itakuja kuonekana natetea kwa sababu ni kaka yangu.
Hapana, siko hivyo. Nimekuita hapa, zungumza ukweli, na ukweli ndio unajenga. Jiachie, funguka. Karibu sana bwana, karibu.
Asante sana baba, nashukuru kwa mara nyingine tena. Katika matukio yaliyosababisha kutoka ni mengi sana, japo kuna ambao nimeyashuhudia na kuna ambao sijayashuhudia, ila katika niliyoyashuhudia ni matukio matatu. La kwanza, siku ambayo unafika siku ya kwanza, nimekuta kakaangu anatolewa nguo nje afue, tena kwa ukali. Ilikuwa ni asubuhi, anataka kwenda kazini, ila alirudishwa afue. Baada ya kuona ile hali, niliongea na kaka na kumwambia kuwa nimsaidie zile nguo alizotolewa, ila hakuwa tayari, alikataa na nikawa sina jinsi. Nikakubaliana na kitu anachokitaka tu. Nimekaa tumeongea, kilichonipeleka pale, nimewasalimia, nikarudi. Na tukio la pili ambalo nimelishuhudia ni shemeji yangu kumtolea ndoo aende akachote maji. Sikatai, sawa, ni jukumu lake kumchotea maji kwa kipindi alichopo, ila kauli alizozitumia sizo nzuri. Na kama unavyofahamu pale wanaishi na mtoto wa kaka yetu mkubwa. Yaani kwamba yule ni mtoto, ila ya kutokana na hali iliyopo ni mpaka mtoto akamwambia mama mdogo, naomba hizo ndoo basi ndio kachote mimi maji. Ila shemeji yangu amekuwa tayari na akatamka, sitaki unichotee wewe, nataka mume wangu ndo aende akanichotee maji, kwa ukali sana na kumharakisha. Tukio la mwisho ambalo limefanya yeye aondoke, shemeji yangu alimwagiza nyama. Nyama zenyewe zilizomwagiza alimwambia mletee mishikaki ya 100 100
Iliyochomwa na
iliyochomwa. Ila baada ya kufika kule mume wake, na kwa kuwa alikuwa na hela, yana akaona sio vyema nimpelekee mishikaki ya 100, alikuwa na hela mfukoni. Kaenda akamchukulia nyama nyingi tu za kutosha, akamfikishia. Ila baada ya kumfikishia, shemeji yangu aliziangalia zile nyama na kumpiga nazo usoni.
maskini eh? Kampiga nazo usoni eh?
Usoni. Kakangu alikaa na kumwangalia, hakufanya chochote. Ila shemeji yangu maamuzi aliyochukua ni kumpiga tena kofi na kuondoka.
Bwana, inatosha mpaka hapo ulipofika, inatosha, wala usiwe na huzuni wala usiongeze neno. Ukweli nimeshaupata,
Sawa sawa.
kwa kuwa mimi mzazi nimesikiliza upande wa mwanangu, nikachukua nafasi hii kukuita wewe nisikilize upande wa kwenu, na umeniambia hilo, mimi nimelisikia. Niachie mimi sasa nilifanyie kazi. Asante sana bwana,
Sawa, nashukuru sana.
asante sana, asante sana. Safari njema.
Sawa, mbaki salama na nyinyi. Ah bwana shemeji, tumekuja kuona. Baada ya kupata taarifa katika pitapita za mke wangu akutana na mama, ndo akampatia taarifa hizo.
Kwanza mke mwenzangu, unaendeleaje? Unajisikiaje?
Sijambo kidogo.
Ni jambo la heri, maana tulipopata taarifa tulishtushwa, tukasema nini tena, kabidi tuje haraka haraka tuje tukuone. Lakini kama uko vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Bwana, hilo tumbo linapokutesa, mtoto anatoka hapa afanana na baba.
Kwa hiyo unataka mtoto afanye na wewe?
Yanataka kipito, nasikia mtoto fulani yule. Chati kwangu. Si mwana mwenye nilivyokuwa handsome kwanza unanionaje?
Lakini si tunataka tukukimbie.
Mbona mapema?
Amna, tunafanya hivi mapema kwa sababu nyumbani kule tumeacha rafu. Tumekuja tu haraka haraka, lakini kule hatujakufanyia usafi nini. Alafu tunajua tena hapa ni hospitalini, kwa hiyo watu wanaingia kwa wakati. Kuna ukifika wakati fulani watu hawaruhusiwi kuingia kuja kusalimia wagonjwa. Na ndio maana sisi tumewahi haraka haraka, tungechelewa tu tusingekuja kukuona.
Asante.
Baki salama.
Aya, ubaki salama shemeji yangu.
Afadhali mume wangu ulivyorudi.
Ndio. Naona ndo safari.
Nilikuwa naelekea hospitali na nani kwa mwanangu.
Na mimi nilikuwa narudi haraka haraka, nilikuwa najua hayo.
Nataka nitoke niende hospitali kumuona mgonjwa.
Nalijua. Sasa
Mume wangu na unajua hali ya mtoto kule ni wahi.
najua. Usichelewe tena huko.
Mume wangu bwana, sasa nichelewe nifanye nini? Mimi naenda kumwangalia mtoto ni wahi nirudi. Nikukwambia mume wangu. Ushaanza wivu. Mume wangu. Haya bwana, nikirudi.
Wewe nenda tu.
Karibu mama.
Asante dokta. Vipi mwanangu anaendeleaje?
Maendeleo ya mwanao ni mazuri.
Nashukuru dokta kama anaendelea vizuri.
Jana alifanikiwa kujifungua usiku. Bahati mbaya ilivyotokea, mtoto alifariki.
Eh? Mtoto amekufa?
Ndio.
Dokta, ulishindwa kumsaidia kweli mwanangu?
Mama,
Nakusikiliza dokta.
tulijitahidi sana. Tulipambana sana kadri ya uwezo wetu, manesi, madokta, ili tuweze kukomboa kiumbe, lakini ikashindikana. Hatukupenda tukipoteza kiumbe. Ilifikia wakati tukaona tunashindwa wote wawili, kwa wanataka kuondoka, inabidi tumuokoe mmoja mmoja, Mungu amemchukua. Pole sana mamako.
Dokta, nakusikia.
Kwa ushauri zaidi, yule ni mzazi na bado hajatengemaa. Atapokuuliza mwanangu yuko wapi, jitahidi mama, kwa utu uzima wako kumzungusha zungusha mpaka awe sawa.
Dokta, anaanzaje? Nitaweza?
Mama,
Be dokta.
kama nilivyokuambia, nashukuru mgonjwa wetu upo salama. Naomba niwaruhusu kwa leo.
Sawa dokta, sisi tunashukuru.
Kwa muda huu uwe naye karibu mgonjwa wetu, umliwaze kwa hili na lile, asije kupata matatizo mengine. Unajua eh? Nashukuru dada, nakutakia safari njema. Pole sana kwa matatizo haya.
Haya dokta.
Asante.
Sasha, naomba nisikilize kwa makini. Isijirudie tena kama ulivyofanya mwanzo. Kabisa. Umetutesa sana mimi na mama yako. Ole wako nikusikie huko kwa yule mtu wako. Yule sikakutelekeza wewe. Tukapata shida mimi na mama yako. Sitaki kumuona wala kumsikia hapa. Utabaki hapa kama kuolewa na mwanamume mwingine, sio yule. Sasa kama masikio yako hayasikii, Ijirudie. Tutapambana na mimi. Tutapambana na mimi. Oho.
Umesikia baba yako alichoongea? Sio ndio mama? Make pokoti yupo chini hapo umeinamia. Anachoongea babako ukisikie. Uamuzi utakayechukua kutoa hizo ngoko zako kupeleka tena kwa yule mwanaume, utatuona sisi wabaya. Umetuhangaisha sana mwanangu. Tumehangaika mimi na baba yako kukuhangaikia wewe. Ukichukua uamuzi tena wa kufanya jambo lako lisioeleweka, yaani tutagombana mimi na wewe, utaniona mbaya. Sitaki ajirudie. Oho.
Wazazi wangu, naomba mnisamehe. Sitarudia tena. Kwa yote nilowafanyia, najua nimewakwaza. Naomba mnisamehe wazazi wangu. Mimi ni mtoto kwenu. Naomba mnisamehe. Nisameheni wazazi wangu, sitarudia tena. Nimewakosea vya kutosha wazazi wangu. Mimi ni mtoto kwenu wazazi wangu, naombeni mnisamehe.
Basi nyamaza. Sasha, nyamaza mwanangu. Mimi na mama yako tumekusamehe. Wewe ni mtoto, kwa wazazi hukui. Na wahenga wanasema mtoto akiunyea mavi mkono huwezi kukata. Utauosha, utabaki kuendelea kwenye mwili. Tumekusamehe mwanangu.